Ya, nikafukuzwa kazini, nikashushwa cheo, ulifurahia ukaenjoy maisha. Nikakwambia ndugu yangu, naomba hata nafasi kidogo nipate namba ya mganga wako, niongee naye hata mambo mawili matatu, hata kuhusu biashara zangu. Ukazuia, ukaona nitafaidi, lakini wanakwambia malipo ni hapa hapa duniani. Sasa kuna kitu haujui, mimi na shetani ni mapacha. Leo nakupa siri hiyo. Hatoki mtu, yaani safari hii hautoki ndugu yangu. Nitakubana koo hiyo, nitakubana, utashindwa mpaka kuwema, na mwisho wako lazima utakufa. He, hatoki mtu.
Sasa hivi huyu sasa ndo anabidi aingie kingi hapa leo. Sawa, ngoja. Halo Sikuzani.
Hello baby.
Samani kidogo, samani kidogo. Sikia boss, kama faida ya benki moja inaweza ikafika mpaka bilioni 10 kwa muda mfupi sana, tunashindwaje kutoa gawio kwa serikali? Na ikiwezekana tuongeze marupurupu kwa wafanyakazi, bosi wangu.
Ah, sikia vikao vya watu wazito shoga yangu.
Kwa mfano, benki ambazo mimi nazisimamia mpaka sasa na pesa iliyokuwa chini yangu zaidi ya bilioni 47. Sasa nashindwaje kutoa gawio kwa serikali? Hata rais mwenyewe anaweza akatushangaa, na tukifanya ama tukitoa kidogo kama anavyoshauri Bwana Makimba, yani tutakuwa tumekwenda nje na jinsi ambavyo nchi inataka. Na sina maana ya kukudharau Bwana Makimba, mkuu wangu. Samahani kidogo Bwana Makimba. Halo Sikuzani. Sasa nimemtumia pesa keshia hapo arudi ofisini.
Nasema raundi hii ndugu yangu hautoki, yaani ukitoka, mimi sio pacha na shetani, mimi ni pacha wa shetani, tena mimi ni kurwa. Puzi wewe. Weka hapa, weka pale, weka hapa. Umu tu, umu tu, umu tu, umu tu, umu.
Huyu ndo mtu ambaye ulikuwa unaniambia nimpigie simu, nimwambie kwamba nimemsamehe. Na si ulikuwa unabisha kwamba ananiroga wewe.
Babe, ina maana kweli Adrian ni mchawi?
Yaani huyu Adrian huyu nitamuonyesha. Na siwezi kumsamehe kamwe. Yaani lazima nitamlipizia kisasi. Nitakuja kumuua Adrian.
Mume wangu, embu just calm down. Naomba ukumbuke maneno ya yule mchungaji. Alisema kabisa hivi ni vita vya kiroho. Naomba utulie, upunguze hasira. Chukua simu yako, mpigie Mr. Andrew. Nisikilize mume wangu. Naomba umpigie tu umwambie kwamba mimi nimekusamehe na kila kitu. Yaani naomba hili jambo tulimalize leo. Ukishamalizana na Mr. Andrew, tutamrudia Adrian baadaye. Please.
Kwa nikutumie mpenzi?
Haina shida. Nafikiri nikitoka kwenye kikao nitakurudia, nitakupigia.
Aya mpenzi, nashukuru. Basi nakutumia sasa hivi.
Sasa mheshimiwa wangu, nilikuwa na shauri katika kikao cha kukutana sisi na rais. Nilikuwa nataka nimwambie mambo mengi sana kuhusiana na nchi hii. Japo mheshimiwa Makimba unaweza ukaniona kwamba navuka mipaka. Amekata.
Siku zote sisi tuna bahati.
Tunaongea na rais wewe. Udugu, yani baada ya miezi miwili. Ah, hehe. Mtaani hapa watu tuamini kama ni sisi. Shoga yangu.
Unanipa raha udugu.
Halo mzee.
We kijana, unajua simu yako inanitia kichefuchefu.
Mzee, naomba unisikilize, mimi sijakupigia simu kukuomba kazi.
Ehe, unataka nini?
Mimi nimekupigia simu kukujuza pale ambapo uliponikosea. Nachohitaji kukuambia ni kwamba kwa yale yote ambayo uliofanya kwa baba yangu kumzunguka nikazaliwa mimi, Mimi nimekusamehe kwa sababu nilikuwa nimeweka kisasi kikubwa sana juu yako.
Wewe ni mtoto, unanisamehe kwa kipi?
Mzee, mimi lengo langu nimekupigia simu kukwambia kwamba nimekusamehe kwa sababu uliniumiza sana.
Wakati wa hicho kitendo wewe ulikuwepo? Wewe ulijikuta umezaliwa tu. Sisi tuliokuzaa ndio tunajua tulikosana kwa kipi na kipi. Hebu acha upuuzi kijana. Nilitegemea wewe ndio uombe msamaha kwa makosa ambayo umeyafanya kwenye kampuni yangu. Kumbe unaniambia upuuzi. Hata ungeomba msamaha, najua siwezi kabisa kukusamehe, mjinga mkubwa wewe. Nilikuona una akili sana, lakini sasa hivi naona hata watu baki wanaweza kunisaidia na sio wewe. Bafu.
Hii hapa hii 120. Ah. Majira. Ujue siku ilikuwa ngumu. Siku ilikuwa ngumu. Yaani leo tunakwenda kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume, kinyume nyume. Majirani kinyume nyume. Ah, wauni.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, vipi wewe?
Safi tu. Juliana, nafahamu kwamba kwa kipindi ambacho ulikuwa unaishi hapa nyumbani kuna mambo fulani ambayo najua nitakuwa labda nimekukwaza, na kama unavyojua hapa duniani tunaishi lakini hatujui kesho yetu. Kwa hiyo nimekupigia simu kama hivi ili nikuweze kuomba msamaha. Kama kuna jambo lolote ambalo nimewahi kukukwaza, naomba unisamehe.
Kwani kimetokea nini Naomi? Mpaka umewaza na kunipigia kuniambia hivyo vitu?
Naomba tu unisamehe kwa kweli kama niliwahi kukosea kokote.
Hata usijali Naomi. Yaani mimi sijawahi kuwa na kinyongo chochote kile na wewe. Sina tatizo lolote na wewe. Kuwa na amani.
Asante sana Juliana, uwe na siku njema.
Sawa, asante na wewe pia.
Hawa watu ni wa kuwasamehe mume wangu. Mi sioni sababu ya wewe kuendelea kuweka kinyongo moyoni mwako. Na tuombe sana kwa ajili ya Adrian. Kusema kweli, mi ningependa tu kujua huyu mchungaji anapatikana wapi ili tuweze kwenda tujue a way forward.
Rita, mimi siwezi kwenda kwa mchungaji. Siwezi na siwezi na sitoweza kwenda kwa mchungaji kwa sababu hayo masharti ya msamaha kwamba ili mtu muombe msamaha alafu anakuja kukuletea dharau kama hizi, mimi siziwezi. Niko hivi, nitadili nao wote wawili. Nitadili na Mr. Andrew, nitadili na Adrian. Siwezi kukubali mtu anidharau kinamna hii. Nawachukia mimi, tena nawachukia kweli kweli.
Ronald.
Lakini pia yule mtumishi alisema kwamba tunaweza tukawatafuta wale watu ambao wametukosea na tukawaambia kwamba tumewasamehe. Na mimi mtu ambaye amenikosea hapa ni John. No. John alinikosea sana. Sitaki kumpigia simu kwa lolote. Nitakuwa namdanganya Mungu. Kusema nimemsamehe John? No, no, hapana. Siwezi. Siwezi kumsamehe John. Siwezi. Misamaha mingine ni migumu sana.
Wewe Naomi, mwenye moyo wa kuwachukia binadamu wenzako, akili yako na ufahamu zako zote naziweka hapa. Kuanzia leo nitaongea na wewe kwa kupitia kifaa hiki. Utanitii, utanitii.
Fahamu Sikudhani, kuanzia sasa hivi mpe nafasi mjukuu wangu Sikudhani avune matunda ya mume wako. Unanisikia? Kuanzia sasa hivi uwe mvivu kuwafuatilia, uwaache wawe huru. Haya, toka upesi, toka!
Naomi, unaendeleaje mpenzi wangu?
Yaani unajua kuna muda hata siamini kwamba eti sisi ni wapenzi.
Ndio maana nashangaa kukuona wewe unabadilika badilika.
Sio kwamba nabadilika badilika Adrian. Sema ni ndoto tu ndo zinakuwa zinanitisha. Vipi lakini habari za kazi?
Kiukweli leo kazini kumekuwa kubaya sana.
Kwa nini?
Mzee kanirudisha kwenye cheo changu.
Wow. Hasa mbona hiyo ni habari nzuri ya kushangilia Adrian? Kwa nini unasema ulikuwa na siku mbaya?
Unajua Naomi, mimi huwa sifurahii matatizo ya mtu mwingine kabisa.
Kwani kuna shida gani Adrian?
Yaani kuwa kuna nafasi ya mtu ambaye amefukuzwa inaniumiza sana. Kiukweli sijapenda kabisa kufukuzwa kazi kwa Ronald.
Sasa kwani wewe Ronald anakuuma nini Adrian? Wakati ndo alikuwa adui yako namba moja kabisa.
Hata maandiko yanasema mpende adui yako. Imeniuma sana kuona kijana mwenzangu kama yule hana tena kazi. Japo yeye alifurahi wakati mimi nimefukuzwa kazini. Lakini mimi kwa sababu naongozwa na Mungu na ni mtu ambaye nasali, siwezi kuruhusu kitu kama hicho nifurahie. Nilijaribu kuongea na mzee ili aweze kumsamehe na aweze kumrudisha, lakini inaonekana amemuumiza sana mzee kiasi kwamba mzee hataki kabisa kumsamehe.
Unajua Adrian, leo nimetoka kuangalia somo ambalo linahusiana na msamaha, kuwasamehe wale wote ambao wametukwaza na sisi tukawakwaza. Nikajikuta naingia ndani na kuanza kuwapigia simu wale wote ambao mimi niliwakwaza na ambao wamenikwaza pia. Nikaanza kupata ile amani ya moyo kabisa. Lakini nilipokuwa na mwaza John, hapana, yani nilishindwa kabisa kumsamehe John. Mpaka nikaanza kutamka kabisa namchukia na siwezi kumsamehe. Halafu ile amani ya moyo ikapotea kabisa na uzito ukarudi tena. Lakini ambacho umekisema sasa hivi hapa Adrian ni cha kweli kabisa. Inabidi nimtafute John, nimsamehe.
Karibu. Ah. Hey. Sikudhani, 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 my love. Eh? Karibu mpenzi wangu. Njoo mama, karibu.
Aku.
Ah, bana we bana. Njoo bana, acha mambo yako. Ah, sikudhani. Wewe. Wewe mwanamke, njoo bana. Ala, sikudhani. Huyu bwana. Ala? Wewe Sikudhani, njoo bana. Eh. Eh. Yelewe.
Naamini baada hapo sitakuwa tena na mtu ambaye na kinyongo naye tena hapa duniani.
Hawa wenzetu wanaoishi kwenye ufalme wa nuru, hawa wenzetu wana upendo ndani ya mioyo yao, Wana upendo, wana amani, wana furaha. Sisi hatuna uwezo wa kuwafanyia kitu chochote, kwa sababu tunachowafanya wale, ule upendo imekuwa kama ni ngao inawakinga, ukipiga kitu pale kinadunda pale, hakiendi. Lakini hawa wenye wanaoishi kwenye ufalme wa chuki, hawa sisi ndio tunawahitaji hawa, kwa sababu mioyo yao tayari imeshajaa chuki, fitna, ugombanishi, uharibifu fulani hivi. Sasa wale sisi ndio tunawatandika wale.
Naomba unisikilize Naomi. Unajua upo sahihi sana kwenye hili swala unaloliongea, ila utofauti wa kitu ambacho mimi nilikuwa naelezea ugomvi wangu na Ronald na jinsi ambavyo nilikuwa namuonea huruma haviendani kabisa na hili swala lako na kwa John. Swala lako na John ni kitu ambacho nyeti sana. Yaani ni swala ambalo hata Mwenyezi Mungu hawezi kukubaliana nalo na hawezi akapenda, kwa sababu John ni mzinzi. Yaani ni mzinzi aliyepindukia. Na ukiwa umemsamehe mtu kama huyo au umeruhusu uwepo naye karibu, ni sawasawa umehalalisha uzinzi.
Karibu.
Asante.
Inakuwaje lakini uko poa?
Poa.
Mambo yako?
Safi safi.
Pendeza.
Na uzuri nachangia mamangu hajatoa uchafu.
Safi kabisa, safi. Karibu mama, eh? Karibu. Hebu tutoe kwanza hii hapa inakusumbua hii.
No. Subiri kwanza.
Vipi tena? Siku.
Naomba tutumie hii.
Kwa nini? Uniamini?
Hamna.
Yaani wewe unamsikiliza kabisa Mama G yani. Ule utahira wake anaoongea sijui nina ukimwi mimi sijui nini, na unamwamini kabisa, unashindwa kuniamini mpenzi wangu. Kabisa.
Mimi ningeomba tutumie hii. Kwani kuna tatizo gani kutumia hii?
Sasa sijui wewe Naomi, uko tayari kuhalalisha uzinzi?
Hapana.
Unaona kabisa haipendezi. Mtu kama yule ukiangalia hata makanisani huko, watu kama hao huwa wanatengwa. Kanisa linawasimamisha na linawaweka mbali kabisa. Ni kwa sababu Mungu hapendi nuru na giza vikae pamoja. Naomi, nakwambia ukweli, Mungu hapendi uzinzi. Vitabu vya dini vinakataza uzinzi, ni dhambi kubwa sana. Ni sawasawa nuru na giza haviwezi kukaa sehemu moja. Wewe ni nuru na John ni giza.
Kwa hiyo Adrian, mimi sasa hivi ninavyomchukia John, sio kwamba natenda dhambi?
Upo sahihi sana kumchukia John, Naomi. Usimtafute kabisa. Watu kama wale ni kukaa nao mbali kabisa. Ukimsamehe mtu kama yule ni sawasawa umefungamana huko pamoja na giza, na wewe unakuwa kitu kimoja na yeye. Ni dhambi mbaya sana Naomi, usiruhusu.
Sawa Adrian, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa Naomi, kwa sababu kiukweli maandiko ni mapana sana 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 kuliko unavyofikiria.
Ndio maana tunajifunza Adrian.
Yeah, na usiache kujifunza. Uko karibu na mimi nitakufundisha kila wakati.
Haya, sasa tunataka tumie hiyo.
Ndio.
Nilete. Kwa hiyo tunataka tumie hii.
Ndio.
Sawa. Sasa tufanye kitu kimoja kizuri kabisa. Tunataka tumie hii. Wait.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ngoja. 8, 9, 10. Hizi ngoja kidogo. Naziweka hapa. Sawa.
Mhm.
Ukitaka tumie kinga 30,000 hii hapa ndio ya kwako. Lakini ukijisikia kunipa raha, nisikie raha mpenzi wako. Ya kwako 100,000 hii hapa. Kamili.